Hali si hali kwa Bwana Rais tangu alipozuru mlima. Tazama.
Nitamwalika jamaa moja, yaani yeye ni spokesperson wa jamii. Aliangalia Ruto kwa macho akamsomea. Nadhani Ruto hajalala tangu akutane na Riggy G upande wa
Wanadai kwamba walimpa rais stress.
Sasa pale mlimani nimemkalia ngumu, analia kama panya imeshikwa na mtego, si ndio? Juzi amekuja hapo mlimani, amekuta mwenye boma, si ndio? Kuna boma haina mzee. Kasongo kwenda mkutano yake ni 3,000, kupiga makofi 2,000, kumuonesha meno kucheka 2,000. Sasa amekuja mazishi, hawezi enda mazishi bila kulipa watu. Ametoa milioni 15, amepatia wabunge, leteni watu wanishangilie na wapigie Riggy G kelele. So mimi nanyamaza tu, nikaambiwa na watu yangu, ai, Kasongo analipa watu kuja ati wakupigie kelele.
Naye mbunge wa Ukambani ametupa moto, tazama.
Kijana mdogo anasema kwamba hamuogopi. Kwani nchi yetu haina sheria yoyote ya kuita yule mtu kumuuliza haumuogopi mtu ambaye amechaguliwa na kura? Ingine kanisa ya kwamba Speaker wa National Assembly nchi yetu ya Kenya, kijana ambaye hana viatu ya kuvaa, hana suruali, hana kitu yoyote, anatupa mdomo kwake.